Ni ipi hukumu ya kuweka televizio ndani ya nyumba? Suala, ni ipi hukumu ya kuweka televizio ndani ya nyumba?
Naam.
Naam. Alafu mimi na ya kwangu baadaye, lakini ungejua kwanza.
Naam, hukumu ya televizio wanazoona wametofautiana umuhimu wa televizio kuwepo na kutokuwepo. Mimi televizio kila siku nasema ni kama kisu na wembe. Ipi hukumu ya kutembea na wembe na kutembea na kisu, au kuwa na kipanga nyumbani au meleze? Utakavyoitumia ndivyo itakavyokwenda. Bali angeuliza ipi hukumu ya kuwa na telefoni? Watu siku hizi kuna vijana wetu mashallah wa sunna wanakuwa wanatahamasi sana, wanakuambia hao watu wenye matelevisheni manyumbani kwao ni mahizbi hawa, lakini yuko na bonge la simu mkononi, na yote yaliyopo ndani ya TV ndo yaliyopo. Afadhali TV ukienda chooni hauna, kama hivi tuko darasani hatuna, hii pote tuko nayo, yaliyomo ndo yale yale. Mimi nasema ni ipi hukumu ya kuwa na TV nyumbani, kuwa na simu mkononi, kuwa na wembe wala kisu? Kwa sababu hivi ni vitu vina madhara. Ni kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ithmuhuma akthar
Min nafaihi.
min naf'ihima, kama pombe alivyoiongelea kwamba, lakini ilikuwa ni bidayat alislam taban, kabla haijaharamishwa pombe, lakini tadrijan Mwenyezi Mungu alipotoa hukumu ya tadrijia kuhusu pombe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana anasema Ibn Qayyim anasema kwenye adhunu Zadul Mustadrak au Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, alisema kwamba mtu hawezi kuwa da'iya fi qaumihi hatta ya'rifa qaumahu, wama arsalna min rasulin illa birrisani qaumihi liyubayyinu lahum ma yattaqun. Mtume yoyote aliyetumwa alitumwa kwa bilisani qaumi. Huwezi kuwa da'iya katika jamii ambayo haujui jamii yako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanzalna alquran tanzilan, yani kidogo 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 kidogo. Kwenye mabahith alilm ulum alhadith Almanaa Alqattani amezungumza marahil hikma ya nuzul alquran bil marahil, kitabu muhimu sana kwenye ilmu alquran, mabahith fi ulum alquran Almanaa Alqattani. Nadhani hata hivi ni manhaji ya Madina katika sana ula na thani kwenye kuliat da'wa. Anazungumzia ni ipi hikma Allah kuteremsha Qur'ani kidogo kidogo. Binadamu wale Makuraishi walikuwa ni watu khatiri sana, alafu ni watu walikuwa wameishi kwa jahilia muda mrefu. Waarabu walikuwa hawajapewa mtume tangu wanaumbwa. Kwa hivyo kuajia na spidi kubwa kubwa unaharamisha haram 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 haram. Hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa napenda kuambia watu kwamba si nyepesi kama karatasi na sio ngumu kama jiwe. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah subhanahu wa ta'ala tujalia kuwa umma wa katikati. Ad-dinu Allah yusra walan yushadda ahadan fi ad-din illa ghalabahu. Hii hadithi mimi natilia maanani sana vijana. Dini ya Allah ni nyepesi na hakuna mtu atakayetia mkazo wa kupindukia katika dini ila ataanguka mwenyewe. Tushaona vijana anakuja na hamasa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu na nini, oh. Anakwenda na maji kabisa, anarudi kule kule kwenye alikuwa. Nenda kidogo kidogo, step by step. Hii dini ya Allah haitaki spidi sana, utakuja kuishiwa. Shekhe, kusoma ilmu ni kitu, kuwa daia ni kitu, lakini kuresiste hali yako miaka 10, 20, 30 ni kitu kingine. Kuwa na mali ni kitu, lakini kupambana pia na utajiri na mali na kupambana na hiyo mali yenyewe isipeleke hovyo ni kitu kingine, au kuijeree isiondoke ni kitu kingine. Ndio maana kuna watu wala pada naanguka. Na katika dini nimeshaona vijana na hamaki, haramu haramu, nyumbani anachinja, anafukuza na kesho unamuona vile vyote alivyovikataa miaka 5 anaifanya kwa siku moja au wiki moja. Pata tu demu mzuri mkali, akimpeleka kwenye anga naondoka na maji. Wengine wanaendaga hivyo, anabadili fatwa kabisa yani. Mungu atunusuru asibadili na dini. Lengo ni kuwa nasemaje, Pombe ilipokuja na kuja kwenye TV na ndio pombe ilipokuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kuambia nini? Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihim manafi' linnas fihi ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima.
قل فيهما إثم كبير ومنافع
Watu wanamuuliza kuliko pombe. Waarabu najua mzee, ndiyo tutaswali tutafunga, lakini hizi habari vipi? Shurubati hizi itakuwaje? Sheikh, mimi ni mmoja katika watu nilikuwa nabisha kwamba vijana wa Kiislamu si walevi, lakini hivi ni moja katika watu naamini kwamba vijana wa Kiislamu ni walevi sana, haswa hawa ambao walipewa kariziki riziki. Kwenye kona kona zangu sometime nikipitapita na waona, yani kuna vijana hapa China, Dubai, Europe, vacancie, anajihisi kuingia kwenye alam alhadara, alam ashab almal, ni kuzini na kulewa. Kuna watu wanajihisi kwamba akishapata kariziki kaja China, Ulaya, Dubai, yani kuonekana amekuwa mustarabu na yeye amesogelea wengine wale ambao wameendelea. Ni ulevi sana na umalaya sana. Vijana wa Kiislamu wengi waliopewa riziki ni walevi, alafu wengine wanaswali na ulevi wao wanaenda. Kwa hivyo Wakuraishi walikuwa wanapenda pombe sana, na ukitaka kuamini Sheikh, ni ushahidi kesho Ijumaa, hayo nimeshayafanya. Panda Rohero na Kiriri, ingia mkabare yoyote, sema asalamu alaikum, wallahi utasikia nusu ya watu watakwambia wa alaikum salam, wanajistwaga tu wamesema, kisha naendelea zangu naondoka. Hivi ukienda hizi huko Makigobe, Kiriri, nini zile kabare kubwa kubwa, Sheikh, watu wanalewa. Vijana wa Kiislamu ni walevi, wanakunywa pombe. Wadada wa Kiislamu wanalewa, hawanywee kwenye hii mitaa yetu Bwiza, Buyenzi, Nyakabiga, lakini ukienda huko Marohero, Kigobe, huko Makinindo wanalewa sana, ni walevi. Subhanallah alazim. Mahaji wetu wengi ni walevi. Nikisema hivyo, mahaji ni walevi. Ukibisha nitawatunga vidole. Unajua mimi tunajuana, ukicha wangu mnautambua. Nitawataja majina hapa na utataja ya kwangu. Sasa mwanasiasa sana lakini na wewe mlevi. Mtu wa siasa sana na wewe mlevi, lakini unakunywa na pombe, nimekuona. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia pombe kuna maslahi na kuna madhara, lakini madhara yake ni makubwa. Hiyo ni marhala, kwa sababu angewaambia ulevi mbaya wale wote wangemkimbia. Aliwapeleka stage by stage, kidogo kidogo, step kwa step. Kishi kaja ya ayuha alladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi mlioamini. Maana yake inamaanisha nini? Watu walikuwa wanalewa mpaka walikuwa wanaingia walevi, walikuwa wanaswali. Sheikh yetu ijue tu tunajua dini tuipeleke kidogo kidogo. Kuna kipindi katika historia ya Uislamu watu walikuwa wanaswali na wamelewa, wanatapika pombe msikitini. Mtume aliwavumilia. Marhalatul makiya ya dhaf, kwa ni madhaifu, hawana nguvu, Waislamu ni wachache. Mtume anajitahidi kualifu baina alqulub. Ndio maana kukaa kakamavu kakamavu ndio katika dini haipendezi. Mtu anakuwa mkali mpaka kwa watoto wake. Wallah, baba unaingia nyumba, watoto wanajificha, wanakimbizana, kila mmoja anatafuta chini ya kitanda na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu mwema ni arhamu nas bi ahli. Ukitaka kumjua mzazi mzuri, ukitaka kumjua baba mzuri, umuone anavyodili na familia yake nyumbani kwake, sio hapa msikitini tukishavaa kanzu na kofia tuko hapa. Anavyodili na mke wake, anavyodili na watoto wake, anavyodili na watumishi wake, anavyodili na wakosaji. Ndio kuna watu wanaprofitia ukiwa mpole mpole, wanakuona zoga zoga, inabidi sometime unawashia leo ajue kwamba huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Sasa alipoona pombe zinaendelea, akawaambia kwamba Enyi mlioamini, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, msiingie msikitini ukiwa mmelewa. Hiyo ilikuwa ni nini? Mwisho ikaja nini? Waislamu walipoona wanaelewa, wanaelekea, wakapewa aya inasema kwamba innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Akawapangia mzoga nini nini na pombe na kamali, kazino. Waislamu wamejaa mkazino, maajabu wallahi, kazino zimejaa. Mimi nashangaa Ulaya siku hizi ukitembea, wallahi Ulaya ukipita sehemu nyingi za kazino ni Wasomali na Waarabu. Zamani tulikuwa tunaona ni wazungu wazungu tu, wa blonde blonde, macho blue blue hivi, ni wale waria wallahi haramu, ni haramu yani, mashaallah zinapigwa kwenye kazino. Yani Waislamu wanacheza na Mungu. Sasa alimuhimu, muda umerepa, tulikuwa tumeacha darasa kwa kusema tuokoe muda. Allah aliharamisha pombe kwa marahil na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika kuambia kwamba kamali, mizoga na nini na pombe ni haramun, rijsun, ni najisi min amali shaitani, katika matendo ya kiibilisi, fajtanibu, jiepusheni na TV. Leo ukienda ukasema Sheikh Salaf amesema TV haifai, ukavunja simu na telefoni na nini, utamaliza watu, utaachika au utaachika. Siku hizi wanaume tunaachika, Mungu atunusuru. Dunia inakwenda hovyo sana siku hizi. Kwa Ulaya mjimone mchezo wa kawaida, watu wanaachika asubuhi na jioni. Na Burundi na Rwanda, Makongo huko nasikia watu wanaanza kuiga tabia, yaani mwanaume anaachika, subhanallah alazim. Sasa inabidi ukhti ambaye ameuliza, nadhani swali limetoka juu, ni kwamba kitu cha kwanza ni kujua namna ya kutumia sunna, yani kuizalisha hii TV pako kanat. Mfano TV napenda kuambia pako kanat ya Makka na Madina. Kuwa na TV, fungua Makka na Madina na durusu za mashekhe na fatawa za mashekhe na nini, itakusaidia sana. Ukiingia unasikia takbira, unasikia hadith. Nadhani kuna watu mnajua TV ina ikiwa smartphone uko na wifi nyumbani, unaweza ukaconnect kwa wifi moja kwa moja, inakamata harakati masaa 24 ni Maka na Madina, weka. Lakini ukiitia Bongo Flava utadundika kweli, na watoto watadundika hivyo hivyo, watakuwa ni Diamond. Wakivaa msaraba anavaa, akivua anavua, nataka kulewa atalewa, watamshindikiza. Kwa hivyo jueni kwamba TV, simu, wembe, kisu, hivi vitu vyote vibaya. Nasema kuna manafiu linnas kwenye TV na simu, lakini na kariri wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, sawa na utakavyoitumia. Tusidanganyane. Hizi simu hizi, mfano kidogo, zamani mzee alikuwa akisema nyumbani watoto wangu wote 12 ni waone wasichana. Kuna mzee wana tabia mbele ya kuswali magharibi, binti zake wote wako ndani, hakuna mtoto wa kuingia kabla. Lakini siku hizi mtoto akijifungania chumbani na simu yake anaharibika, afadhali angekaa barabarani kwenye kona, kwa sababu anatongozwa na anatongoza dunia nzima, anatongozwa na dunia nzima, na anaweza katongoza akiwa ni kijana dunia nzima, na anaongea na mashetani na maibilisi na wakubwa na wadogo. Angekula kona, angekuwa anachungana, mzee atatoka kuswala asinione, anakuja. Ni kijana umoja tu anamdanganya, na huenda shangaza akipiga anachimbia, hatutaonana kesho, ilo analiruka la leo. Lakini akikana simu yake ndani chumbani, kafunga mlango, kajifunika shuka, anaharibika zaidi. Lakini pia anaweza kuitumia kwa Qur'ani, anaweza kuitumia kusoma Qur'ani, kufata mawaidha. TV, simu vina madhara, ni kujua wewe mwenye nayo utakavyoitumia. Ndio maana najua tuko mashehe hapa wengi, maimamu hapa, tukiambiwa tukue kodi hapa tuingie kwenye gari hapa, watu patakuwa mtafaruku hapa, darasa la kufuata hakuna mtu. Kuna visanga humu kwenye simu zetu, ni sisi kujua kisha kutumia. Naam, swali liwe fupi sana tusi
Na shekhe, swali inshallah, usbu'ul qadim inshallah.
liulize. Usbu'u qadim una dhamana kama utakuwepo au mimi nitakuwepo na wala jamaa. Naam,
Na swali langu lilikuwa ni kuhusiana na leo kuna watu Anapita kwenye darsa alafu anasema nilimsikia shekhe anasema hivi, hakuandika, hii inakuwa haifai. Mimi kwa kusudia kukutana na hadithi ambayo ilizungumza kwamba ikifika unawaza sana Mwenyezi Mungu yuko aje, yuko na mkono aje, ukasema kwamba Mtume anasema ukifika unageukia huko uteme mate. Hiyo hadithi ndio nataka tu basi.
Mimi sina ikhraji yake, darsa ya kufuata nitakupa ikhraji yake na kila kitu inshallah na sharhi yake.
Inshallah. Inshallah.
سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.